Kuna kitu ambacho akiendi mzuri wa Kenya. Kuna kitu akiendi mzuri. Kuna huyu askari ambaye anajiita Afande Deno. Kuna huyu askari ambaye anajiita Afande Deno. Askari yule ambaye anaelewa kazi ya askari ni nini. Na ukitaka kujua serikali iko na mambo yake, eti wamefika mahali wanataka kumuondoa kwa kazi. Kitu ambacho sisi kama Wakenya tunasikia vibaya sana. Because Afande Deno akikupata kwa shida ama akikupata kwa na makosa, alikuwa anakuuliza kijana, unaweza ukafanya kazi gani? Anakusaidia vile ambavyo unaweza ukapata kazi, uachane na wizi, ama kama ni mambo mengine uachane nayo, ukae kwa kazi ikusaidie. So imefika mahali wameanza kumwekelea maneno eti Afande Deno anahusika na maandamano, mara Afande Deno mara anashikana na watu. Wacha niwaambie, huyo ndio askari ambaye anajua kile ambacho anafanya. Yeye alikuwa hata kwa mtandao akisema mzuri, mimi kama Afande Deno sikupewa bunduki niue raia. Mimi nilipewa bunduki nilinde Wakenya wangu, si eti niue Wakenya wangu. So mtu kama huyo lazima angepigwa vita na serikali, kwa sababu kuna maaskari wengine manyang'ao ati hao sasa tukifanya ngenge wanakupiga risasi. Wanakupiga risasi. Yaani hao yeye kazi yao wanaonanga sasa risasi ndio kusema. Unajua hakuna kitu inauma sana kama hiyo, kwa sababu mbona serikali haifuatilii vitu za maana? Mtu kama Afande Deno kweli ukweli tu wa Mungu akitolewa kwa kazi, saa hizi watu wataleta shida. Na mnaweza mkafanya hivi upata Afande Deno mmeshamtoa kwa kazi. Alafu na yeye kikosi yenye anajiform sijui hawa wase wenye wao wenye wameretire hao, sijui wametolewa wapi. Akuja ajiunge hapo pia uanze. Ndio maana yake unaonanga vikosi vimetokea huku nje na nje zenye hazieleweki. Kwa sababu wakati unatoa askari pale unamtoa na machungu. Anafika hapa nje anaanza kutrain vijana vile ambavyo watakuwa sasa wezi, na watakuwa wezi wa sugu. Kwa sababu huyo mtu ako na ujuzi. Wachaneni na mambo ya Afande Deno akae. Wacheni afanye content. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kuna maaskari wengi wako pale kwa police station ama kwa hizo vituo zenyu. Kila askari ako pale na kipawa chake. Kuna mwenye aliingizwa pale kwa sababu yeye ni mkimbiaji. Kuna askari ambaye aliingia pale kwa sababu yeye ni mwimbaji. Kuna askari mwenye ako pale. Kila askari ako na kitengo chake kenye kilifanya akaingia pale. So Afande Deno mbona asiwekwe kwa section ya nini? Yeye akwe tu kweli yeye ni mtu actor. Yeye pia yeye mambo yake muachie tu nafasi, kwa sababu anafanya hizo vitu zake wakati ako na nafasi. Si eti mmemtuma kazi akakataa kuenda. Alafu kitu ya maandamano, Afande Deno akionekana kwa maandamano, yeye anakuanga pale akichukua tu video. Yeye si hata anachukua vijana na wapanga kwa mambo ya maandamano. Hakuna siku ambayo nilishaona ati vijana wanasema ati Afande Deno amepanga squad ati ya maandamano. Hapo tunasema Afande Deno mnamwekelea. Kitu kingine ndio hii. Huyo kijana ni kijana mdogo sana.